Hello, this is Teacher Oji, English and Swahili. Number one. Repeat after me. Rudia baada yangu. Number one. I am running late. I am running late. Ninachelewa. I can't read it. Again, I can't read it. Siwezi kuisoma. Siwezi kuisoma. Guys, rudia baada yangu, right? Namba tatu, I didn't know you were around. I didn't know you were around. Sikujua kama ulikuwa karibu. What concerns of yours is that? Again, what concern of yours is that? What concern of yours is that? Hilo halikuhusu. Kwamba hilo linakuhusu nini? Hilo linakuhusu nini? When will you read the will? When will you read the will? Rudia. When will you read the will? Utaisoma lini wosia? Will sometimes ina maana ya wosia, okay? Okay, now let us read this together. I can't suffer for so little. Again, I can't suffer for so little. Siwezi kuteseka kwa kitu kidogo. Okay, I've been proud of you since you were born. I've been proud of you since you were born. Come again. I've been proud of you since you were born. That means ninajivunia tangu ulipozaliwa. Ninajivunia tangu ulipozaliwa. Namba nane. I am an adult. I am an adult and I can fend for myself. Aya, repeat after me. I am an adult and I can fend for myself. Mimi ni mtu mzima. I am an adult. Na and I can fend for myself. Ninaweza kujitegemea. Mimi ni mtu mzima na ninaweza kujitegemea. Okay, number one. Let me take it from here. Okay, repeat after me. Let me take it from here. Ngoja niendelee kuanzia hapa. Yaani nianzie ulipoishia niendelee. Okay, let me take it from here. Number two. Daddy proposed marriage to her. My daddy proposed to her. That means baba yangu alimposa. Number three. Commit yourself full to something. Commit yourself full to something. That means kujitoa kabisa kwenye jambo fulani. Okay? Number four, don't underestimate her. Don't underestimate her. Rudia. Don't underestimate. Underestimate. Ah, hiyo maanake ni kwamba usimdharau, usimdharau, lakini ni wa kike. Hii neno la mwisho unaloliona a, don't underestimate a, ha, stand for women, yani inasimama kwa ajili ya wanawake, sawa, wanawake wa mabiti. Kwa hiyo maana yake kwamba usimdharau, sawa, huyu wa kike ambao ni a inasimama, inamaanisha kwamba usimdharau nani? Wa kike. Okay, number 5. He brought it upon himself. He brought it upon himself. Come again. He brought it upon himself. Amejiletea matatizo mwenyewe. Amejiletea matatizo mwenyewe. Hiyo sentence unaweza ukaibadilisha ukasema umejiletea matatizo mwenyewe, ukasema you brought it upon yourself. Okay, number 60. I will put you in a tight spot. I will put you in a tight spot. Nitakuweka kwenye matatizo, kwenye hali ngumu. I will put you in a tight spot. Nitakuweka kwenye hali ngumu ndugu yangu, kwenye changamoto, kwenye matatizo. Number 1. Don't take me for granted. Don't take me for granted. Usinichukulie poa. Usinichukulie poa. You brought this on yourself. Number 2, you brought this on yourself. Hiyo ina maana, it means umejiletea mwenyewe matatizo. Umejiletea mwenyewe matatizo haya. You brought this on yourself. Ulijiletea mwenyewe. I can't settle for less. I can't settle for less. Rudia tena. I can't settle for less. Siwezi kuridhika na kidogo. Siwezi kuridhika na kidogo. Number 4, mind your own business. Mind your own business. That means jishughulishe na mambo yako. Jishughulishe na mambo yako. Number 5, you are testing my patience. You are testing my patience. Unajaribu uvumilivu wangu. Yes. You are testing my patience. Unajaribu uvumilivu wangu. Namba 6, I won't tolerate nonsense. I won't tolerate nonsense. Nonsense. Yani sitavumilia upuuzi. Nonsense ni upuuzi. Kuvumilia ni tolerant. Stop provoking people. Stop provoking people. Stop provoking people. Acha kuchokoza watu. Acha uchokozi, acha kuchokoza watu. Number 1. I know what I am doing. I know what I'm doing. Guys, ukitaka kujua Kiingereza, siri ipo kwenye kuongea, kukariri peke yake. It's not, haitoshi, lazima uongee, sauti isikike. Kwa ninapokuambia urudie baada yangu, nina maana. Sawa. Number 1, I know what I am doing. Najua ninachofanya. You are making things difficult. You are making things difficult.
Unafanya mambo kuwa magumu. Number three, don't look down on anyone. Don't look down on anyone. Usimdharau mtu yoyote. Usimdharau mtu yoyote. Number four, I can handle myself. I can handle myself. I can handle myself. Ninaweza kujimudu mwenyewe. Ninaweza kujimudu mwenyewe. That's none of your concern. That's none of your concern. Hilo halikuhusu. Turudie wote. That is, that's, that is, that is, that is none of your concern. Hilo halikuhusu. Number six, you should be ashamed of yourself. You should be ashamed, ashamed, ashamed of yourself. Maana yake unapaswa kujionea haya au kujionea aibu. I am trying my best. I am trying, trying, trying my best. I am trying my best. Ninajitahidi kadri niwezavyo. Guys, kama uwe ni wa kwanza kwenye hii video, naomba subscribe, acha comment, like, share kwa watu sita, tashukuru sana. Lakini pia ninapokuambia rudia baada yangu, rudia, hii inakusaidia wewe uweze akili kuizoea na uweze kuishika kiurahisi. Number 8, you will regret this someday. You will regret this someday. Utajutia hii siku moja. Hutajutia hii siku moja. Huwezi amini. You will regret this someday. Number 1, stop acting like a child. Rudia baada yangu. Stop acting like a child. Sio child, no, child. Acha kujiendesha kama mtoto. Acha kujifanya kama mtoto. Number 2, I deserve better. I deserve better. I deserve better. Nastahili yaliyo bora zaidi. Nastahili yaliyo bora zaidi. Okay, hii kama utakuwa unahitaji, una notes, just write down, andika alafu simamisha video hivyo unajifunza kwa namna hiyo. Number 3, nobody is perfect. Nobody is perfect. Hakuna mtu mkamilifu. Aliye sahihi, hakuna mtu mkamilifu. Number 4, don't judge me. Don't judge me. Usinihukumu. Number 5, I am doing this for my future. I am doing this for my future. Ninafanya hivi kwa ajili ya maisha yangu ya baadaye. I'm doing this for my future. You crossed the line. You crossed the line. You crossed the line. Umezidi mipaka. Umezidi mipaka. I won't give up easy.
I won't give up easily. Sitakata tamaa kirahisi. Be careful what you say. Be careful what you say. Kuwa makini na unachosema. Kuwa makini na unachosema. Wow, number one. I'm not joking. I'm not joking. I am not joking. Sitanii. Number two. Don't make me angry. Don't make me angry. Angry. Usinikasirishe. Usinifanye nikasirike. Number three. I can see through your lies. I can see through your lies. Lies. Ninaweza kuona uongo wako. You need to calm down. You need to calm down. Unahitaji kutulia. I am done explaining myself. I am done explaining myself. Nimechoka kujielezea. Nimechoka kujieleza. You don't respect me. You don't respect me. Huniheshimu. Huniheshimu. Don't interrupt me. Don't interrupt me. Mfano, kama mnazungumza. Let's say you are on the conversation, all right, with your friends or with your partner, and someone come and then interrupt you. This is what I mean here. Kwamba don't interrupt me. Mfano, usinikatishe. Mnaongea na nini, alafu mtu anakuja anawakatisha. Ndo anamaanisha hapo, unaweza ukasema don't interrupt me, usinikatishe. I have nothing to hide. I have nothing to hide. Sina kitu cha kuficha ndugu yangu. Sina kitu cha kuficha. I have nothing to hide. Namba tisa, you are making a big mistake. You are making a big mistake. Unafanya kosa kubwa. Unafanya kosa kubwa. Wow, number one. You are so disrespectful. You are so disrespectful. You are so disrespectful. Huna heshima kabisa. I know my worth. I know my worth. I know my worth. Worth. Ninajua thamani yangu. Ninajua thamani yangu. I don't trust you anymore. I don't trust you anymore. Sikuamini tena. You disappointed me. Umenivunja moyo yo. You disappointed me. Ulinivunja moyo au umenivunja moyo. Ni sawa tu ukisema umenivunja kwa sababu ni wakati ambao umepita, lakini inaweza ikawa ni kwa muda mfupi ambao umepita. Umenivunja moyo au ulinivunja moyo, yani umenikatisha tamaa yani. Don't raise your voice at me. Don't raise your voice at me. Usinifokee. Usinifokee. I am trying to stay strong. I am trying to stay strong. Ninajaribu kuwa imara, kuwa mwenye nguvu. Okay? You are overreacting. You are overreacting. Unazidisha mambo.
I am losing my patience. I am losing my patience. Ninapoteza uvumilivu wangu. Ninapoteza uvumilivu wangu. Patience maana yake ni uvumilivu. Don't compare me to others. Don't compare me to others. Usinilinganisha na wengine. I am speaking the truth. I am speaking the truth. Ninasema ukweli au ninaongea ukweli.